Moja ya stori ambazo zimekuwa zikishika headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani kuhusiana na umiliki wa silaha katika mataifa makubwa, basi huwezi acha kulitaja taifa la Korea Kaskazini, ambapo hivi karibuni limezindua kombora jipya la masafa marefu linaloweza kurusha kutoka kwenye manowari. Vyombo vya habari vya taifa hilo vimeelezea kuwa hilo ni kombora lenye uwezo mkubwa duniani. Makombora kadha ya aina hiyo yalionyeshwa katika gwaride la kijeshi lililosimamiwa na Rais Kim Jong Un, viliripoti vyombo vya habari vya taifa hilo. Hatua hiyo inajiri kufuatia mkutano wa kisiasa usio wa kawaida ambapo Bwana Kim aliitaja Marekani kama adui yake mkubwa zaidi. Onyesho hilo la uwezo wa kijeshi linajiri siku chache kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Joe Biden kuwa rais. Picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya Korea Kaskazini zilionyesha makombora manne makubwa yenye rangi nyeusi na nyeupe yakiendeshwa na kupitishwa mbele ya rais huyo, huku kundi kubwa la watu likipunga mkono. Wachambuzi wanasema kwamba ni kombora ambalo lilikuwa limefichwa kwa muda. "Mwaka mpya, kombora jipya," alinukuliwa mtaalam wa Korea Kaskazini Angti Panda. Akiwa amevalia koti na kofia, Bwana Kim amepigwa picha akitabasamu na kupunga mkono huku akitazama onyesho hilo katika bustani ya Kim wa Pili Sang Square iliyopo Pyongyang, ambapo pia lilishirikisha wanajeshi wa vitengo mbalimbali, silaha na mizinga. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisimamia onyesho hilo la uwezo wa kijeshi. Hii ni taarifa yetu kutokea Korea Kaskazini kuhusiana na wao kuvumbua au kuzindua kombora jipya hilo ambalo linarushwa kutokea kwenye manuari. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Pakua application yetu iliyoboreshwa zaidi, ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ipakue, iweke kwenye simu yako, inakuwa inakuletea kila story mpya inapoingia ndani ya millardayo.com. Familia yetu ya YouTube tayari tuko milioni 3 subscribers wamejisajili, watu wa nguvu damdam. Jiongeze na wewe, bonyeza alama ya kengele baada ya kumaliza kusubscribe. Mimi naitwa Pasco Mwakioma,